Tofauti ya Master J na Majani Bongo Record ilikuwa ni moja. Majani alikuwa shaona huu mziki, kuna siku tu kinachotokea mbele kwa wenzetu kwamba watu wanalipwa kutokana na mirabaa na nini, ipo siku itafika na sisi kwetu pia, umeelewa? Kwa story ambazo mimi nimewahi kuzisikia, ulikuwa una uwezo wa kwenda kwa Majani akakupa session ya kurekodi mziki wako bure, akasema uko chini ya lebo, kwa maana uko chini ya management yake, kwa maana ya Bongo Record.
Bongo Records.
Zile nyimbo baada ya kuwa umerekodi, wewe utapata nafasi, nyimbo yako itapigwa kwenye radio, utatoa music video, utapata mashows, utapata manini, lakini yeye atabaki na ile master, ile copyright, ile master yeye ndo anaiona. Kwa hiyo ikitokea mtu yoyote akautumia huo mziki labda kwenye mtandao wa simu, labda movie imeshutiwa mbele au nini, yeye ndo anaenda kuingiza pesa.
Yeah.
Ulirekodi bure. Master J yeye akuliona hilo, yeye ilikuwa ni cash cash. Umeelewa kwamba unanilipa, mimi nafanyeje? Unarekodi, unatembea zako.
Tembea zako.
Sasa hivi Majani anaingiza hela kutokana na mziki ambao ameurekodi miaka 15, 10 iliyopita, kwa sababu ana access ya ule wimbo, zile beats, kila kitu, umeelewa?
15 ndio.
Kwa hata wewe sasa hivi ukitaka kuitumia ngoma ambayo imerekodiwa Bongo Record, actually yeye ndo anaenda kuchukua hela.